PROF.NDALICHAKO amebainisha hayo Juni 2, 2021 jijini Dodoma katika hitimisho la maonesho ya pili ya elimu na ufundi, ambapo amesema kuna changamoto kwa baadhi ya wakuu wa taasisi wamekuwa na tabia ya kuwakataa wanafunzi wakidhani kuwa hawajaiva, hivyo mafunzo kwa vitendo yatarahisisha wanafunzi kuwa na ueledi.
Kwa sababu kupitia fursa ambazo mtazitoa waje kwenye viwanda vyenu, waje kwenye sekta zenu, kwenye mashirika yenu kufanya mafunzo kwa vitendo. Kama kuna mapungufu wanaporudi vyuoni kabla ya kumaliza, tutachukua hatua ya kurekebisha yale mapungufu. Kwa hiyo watakapokuwa wamemaliza, mapungufu ambayo mtakuwa mmeyaona wakati wako kwenye mafunzo kwa vitendo yatakuwa yameboreshwa, na hii itakuwa na manufaa zaidi kwenu, kwa sababu watakapokuwa wamehitimu na mnapokuwa mnawaajiri, mtakuwa mnawaajiri watu walioiva kweli kweli. Kwa hiyo naomba sana tuone kwamba kutoa fursa kwa wanafunzi kufanya kwa vitendo ni kuendelea kuimarisha taasisi zenu, kwa sababu fursa ile bado wanakuwa hawajamaliza inawezesha vyuo kuziba mapengo yanayojitokeza. Na ndiyo maana wanapokuwa kwenye mafunzo kazini wanakuja walimu wao, na katika pamoja na kuangalia wanafunzi wanachokifanya, lakini wanapata fursa pia ya kuongea na uongozi. Naomba yale mafunzo kwa vitendo tuyape umuhimu unaostahili.
Mkurugenzi mitaala kutoka Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE, Dr. Anastella Sigwejo ametoa onyo kwa wamiliki wa vyuo wanaojihusisha na vitendo vya rushwa ili kufaulisha wanafunzi.
Tabia au ile hulka ile inayosikika ya kwamba kuna baadhi ya vyuo vingi vimekuwa vikiwapa, yani vikipokea rushwa au kutoa rushwa badala ya kuwafundisha wanafunzi na kuelewa ili waweze kufanya mitihani. Mitihani ya competence based ni mitihani naweza nikasema tunawapima watu utendaji. Kwa hiyo hakuna sababu ya mtu kutoa rushwa au kumfanya mwanafunzi asiweze kusoma. Huku tunapima utendaji. Tunaposema kwamba tunapima utendaji ni kwamba mwanafunzi tunamwandaa kwenda kufanya kazi. Na ili uweze kusema sasa nimemtoa mwanafunzi anaenda kufanya kazi, unaangalia anaweza kufanya kile ambacho kitu ulikuwa unamfundisha. Mtihani wa kukaa na kuandika unafanyika ndio, lakini sio sehemu kubwa na sio sehemu ambayo tunaitilia maanani, kwa sababu mtu anapoenda kufanya mtihani kwa siku hiyo anaweza kawa ameamka sio vizuri.
Kwa upande wake, mwakilishi wa Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam ambao amekuwa washindi katika maonyesho hayo amesema watabweteka katika ushindi huo na wataendelea kuongeza juhudi kutatua changamoto katika jamii.
Naitwa Amani Kakana, ni mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano serikalini katika Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT. Niseme kwamba sisi hatuwezi kubweteka. Tumekuwa tukifanya kazi nzuri maeneo mbalimbali. Huu ni ushindi wa mwendelezo kwa sababu tumekuwa tukishinda katika mashindano mbalimbali, na hii inakuwa ni chachu na inachagiza wabunifu wetu na wanajumuiya wa Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam kufanya vizuri vizuri na vizuri zaidi. Nachoweza kusema ni kwamba mtarajie mambo makubwa, mtarajie teknolojia mbalimbali za kutatua changamoto za jamii, na sisi daima tunasema tutaendelea kufanya kazi kwa maslahi ya taifa letu.
Maonyesho ya pili ya elimu ya ufundi yamekutanisha zaidi ya taasisi 150 ambapo amekwenda sambamba na kauli mbiu isemayo kuimarisha ushirikiano wa wadau katika kukuza ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.